Naona mmetoka kushuhudia bonge moja la gemu.
Simba ya msimu huu, yani unakaa unaangalia mechi unaenjoy. Unajua ndugu mwandishi, wakati tuliposema tunakwenda kufanya ubaya ubwela, tulikuwa tunamaanisha ukimwangalia Simba anayecheza leo hii sio Simba ile tuliocheza na Yanga. Yaani kila siku tunaendelea kujipata siku hadi siku, tunaitamani leo kesho Yanga mtani wetu aje, Yanga
Mbonde njoo njoo njoo. Unamtamani Yanga?
Watapigwa hao, wachana nao hao.
aje. Yaani mimi nakwambia kwa Yanga hii iliyocheza jana,
Unamwogopi kweli?
Yule mtu kampiga nne yule.
mpira umepita nyuma ya Djigui Diarra, watu wanasema sio goli. Kwa Yanga hii naitaka hata asubuhi tupige naye.
Sio watu wanasema, unaona ile sio goli kwa sababu mpira sio unaona umetangazwa kupita nyuma ya goli.
Ni kwamba wale waliolalamika kwa South Africa, unakumbuka mpira wa leo, mpira mwingi hata tumempiga, tumemfanyia dharau, tumepiga sambusa kama zote, basi mpaka watu wanasahau, wanavaa mchezo mchezo.
Tuzungumze mpira wa leo, tuzungumze mpira wa leo.
Hii ndio Simba tunaitaka. Ubaya ubwela, tuna ubaya ukwiru.
Kwa hiyo mnamhitaji Yanga kwa kasi kubwa.
Yanga hata asubuhi akitaka tukipige, tunakipiga.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Mwingine tunawakanda sana.
Inaonekana mna furaha kubwa sana. Wamewakimbia Chamazi wakawapeleka Zanzibar na kule kule mmeenda kuwakanda. Ipi siri kubwa ya ushindi wa Simba kwa siku ya leo?
Siri kubwa ni wachezaji wetu wamefanya vizuri na wanajua kucheza mpira mzuri ambao ni wa kimataifa kama kawaida yetu.
Yeah. Kwa wewe upande wako wewe umevutiwa na mchezaji gani ambaye ameonyesha performance kubwa kabisa?
Ateba.
Ateba.
Ateba ndo nimevutiwa naye sana. Yaani anajua mpaka ananikosha.
Debora Fernandez.
Ibra yeye kafanya vibaya kidogo lakini anajua.
Okay, asante. Mkanda Azam mnasogea taratibu. Siri kubwa ya ushindi, furaha nini?
Ya ushindi kwanza tunafurahi kumfunga Azam na nilitaka nimpige goli tatu.
Sasa kwa nini umefeli?
So nimefeli mipango ya kocha, lakini ndio mpira umechezwa, tumempiga goli mbili, nafurahi na bado sana naendelea kwamba timu yangu najijenga, na wamesema sana kwamba oh, mara Simba iko vizuri, lakini Simba iko vizuri. Simba
Mmechukua vijana sasa hivi wameamka, vijana wanakimbia, mnaambiaje wazee?
wao wazee wamewachukua na wao tumewatoa sisi. Simba tumeamua kusafisha, tumesafisha, tumeleta vijana wadogo.
Chama, hamuoni Chama anapokimbia Yanga
Chama hana lolote jipya. Mambo yote ameyafanya Simba yameisha. Kwa Yanga hamna kitu alichokifanya.
kabisa? Yaani wewe huoni kabisa,
Sioni anachokifanya Chama kwa Yanga.
lakini wanasema kama alichelewa vile kwenda Yanga.
Inawezekana mipango yao Yanga kama amechelewa, lakini sioni kama Chama ana kitu chochote anachokifanya kwa Yanga, sioni.
Umevutiwa na mchezaji gani kwa siku ya leo ambaye ameonyesha kiwango ambacho wewe kimekuvutia?
Mimi Charles Ahoua bwana ni mchezaji ambaye anacheza vizuri ninapopenda mimi. Charles Ahoua.
Debora Fernandes Mapambo, Ateba, Lionel.
Sasa ukisema hivyo Simba ni kikosi kizima kiko vizuri.
Dude likubwa.
Yaani kikosi cha Simba kiko vizuri sana. Yaani ukisema nikuongelee wachezaji wa Simba hivi, umemwona Kijili? Kijili kaingia kipindi cha pili, kazi aliyoifanya umeiona?
Ndio nikuulize wewe, umeona Kijili?
Unaniuliza mimi tena. Bwana, ubaya ubwela.
Ya. Ubaya?
Ubwela.
Ubaya?
Ubwela.
Haya. Asante sana.
Mnyama ataendelea kuua. Maana anaendelea kuua.
Anawanyoosha.
Kituo kinachofuata waulize wapinzani, kituo kinachofuata wapi? Maana mimi sijui.
Wewe sasa wewe hujui kwa nini ulipaswa kujua.
Yaani mimi timu ninazopangiwa nimemkanda huyu lamba lamba, huyu anaitwa lamba lamba, sijui nini kulikoni, sijui lamba lamba.
Walisema ukiwafunga wewe unaona bora wakauze ukwaju. Sasa wakauze ukwaju au waendelee kucheza mpira.
Nasema hivi waendelee kucheza mpira kwa sababu analeta burudani. Ila ubaya, yani ubaya ubwela.
Ubwela.
Na safari ubaya ubwela.
Asante sana.